Anamuita mtu, cha kwanza kabisa anaachilia kinywa chake ndani ya huyo mtu. Kwa nini? Kwa sababu sifa ya mchungaji ni kuongea. Yaani niko hapa, msingi wangu kwako ni kuongea, ni kusema. Yaani msingi wangu mimi ni kinywa hiki, kuongea. Sasa habari njema ni hii: kinywa cha Mungu hakiwezi kuzuiliwa na kinywa cha Ibilisi. Hiyo ndio habari njema. Maana yake Mungu aliyewekeza kinywa chake ndani ya mtumishi wa Mungu, akitamka lile neno linakuwa, lakini lililotamkwa na adui haliwezi kuwa na nguvu katikati ya kinywa kilichotamkwa na Mungu mwenyewe. Chochote ninachotamka kwenye mazingira hayo niliyokutajia, niwe kwenye neno, kwenye maombi, kwenye ibada, umekuja kunibariki nikatamka, au umenikera nikaongea, lile neno huwa haliondoki bure, huwa linatenda. Wakati wa maombezi umekuja hapa nikakutamkia, lile neno huwa linaenda kuumba jambo. Kuna mahali ambako kanisa bado halijaelewa umuhimu wa viongozi wao wa kiroho. Sasa kabla tujaanza kuwalaumu kanisa, tuwafundishe wajue umuhimu wa baba wa kiroho. Amebeba nini? Unamwonaje unapomwangalia baba yako wa kiroho? Unamwona kama mkwama au unamwona kama Mungu kwako kwa majira hayo ya ibada, ya neno, ya maombi, ya maombezi? Unamwona kama nani kwa wakati huo? Na ndio maana kuna wakati wanaopanda madhabahuni wanaelewa, unaweza ukaandaa mambo yako kuja hapa kuongea, lakini kwa sababu kile kinywa kinakuwa ni cha Mungu, Mungu akaona hili lilikuwa ni la kwako, akaligeuza ukaongea jambo lingine. Ni Mungu kwa majira hayo anatumia kinywa chake. Mungu hakai mbali kwa majira niliyokutajia, anakaa karibu. Yaani vinavyoongea kinywa hiki ni Bwana ananena sasa hivi, na ndiye aliyenituma nikufundishe uelewe unamchukuliaje mchungaji wako kwenye engo ya maagizo, kwenye engo ya maombi, kwenye neno. Wakati anakutamkia jambo, huwa unalipokeaje? Huwa unalichukuliaje? Unaona kama ni baba tu ameongea au unaona ni nani ameongea? Kitabu cha Kutoka sura ya 4 na ule mstari wa 10 hadi wa 12, Biblia inasema, Musa akamwambia Bwana, E Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito. Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kwa kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Basi sasa enenda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalo linena. Ongeza makofi kwa Yesu kama umeelewa. Hapa Bwana anasema, wewe Musa, nimekuita, na kama mimi nimekuita, lengo uwe msemaji. Sasa kwa sababu kanuni ya baba wa kiroho ni kusema, Musa akajitetea kupitia kanuni hiyo. Kama unataka kuwa mchungaji, unataka niwe mchungaji, Mungu, nikawachunge wana wa Israeli, na najua kwenye kuchunga nitakiwa niwe msemaji. Sasa kinywa changu mimi ni kizito. Musa alijua labda ataenda kwa kinywa chake. Hakuelewa kwamba yeye ameitwa tu, lakini kinywa chake hakitatumika kama cha kwake, kitatumika kuwa cha Mungu. Sasa je, Mungu naye ana ulimi, hawezi kusema vizuri? Ana mdomo mzito? Jibu linakuja hapana. Kama Musa angejua kwamba Mungu anatumia kinywa chake kusema na watu, hii sababu asingeleta mbele za Bwana. Kwa hiyo haya yote ni kutoelewa na kutojua. Ukweli ni kwamba Mungu anaweka kinywa chake kwa wakati maalum. Wakati Musa anaongea na familia yake, kile kinywa kinakuwa ni cha kwake, lakini wakati anatoka anaenda kwenye jukumu la Mungu, kile kinywa kinabadilika. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Pale pale kinywa chake kinabadilika. Anakuambia ninavyokuambia, ukienda ukifika kwa Farao, pale pale anabadilisha kinywa chako.
Maneno yangu hapo, waanze kuongea na Farao. Kwa hiyo hautakuwa bubu wala hutakuwa na ulimi mzito. Na kuanzia hapo hatujaona tena Musa akiwa na kitete. Unaona kisema tokea hapo akiwa kwa Farao, tunaona alikuwa anaongea naye uso. Sikiza vizuri nikwambie, maana ukisoma Biblia unasema labda Haruni alikuwa msemaji. Haruni alikuwa msemaji, lakini hakuwa na kinywa cha Mungu. Musa alikuwa msemaji, lakini alikuwa na kinywa cha Mungu. Na ndio maana Haruni aliwaambia watu wafanye mambo mabaya, kuabudu sanamu, kutengeneza ndama, kwa sababu kile kinywa hakikuwa cha Mungu. Ila kinywa cha Musa kilikuwa ni cha Mungu mwenyewe. Na ndio maana aliwaelekeza.